Sasa asante sana, sorry.
Naam.
Now kifaa chochote unachotumia kufanyia test, number one ni kuangalia kama kifaa kime expire na kuangalia ndani kama kuna hewa. Kama imekuwa punctured, hakuna kuwa na hewa na itakuwa itakupatia majibu baya. Sasa kuna pahali umewekewa mahali ya kukata, unakata kifaa kile, na hiki ni tofauti na OraQuick.
Ndio.
Utofauti wake nitawaonyesha. Sasa hii tumeitoa. So ndani ya hii kifaa tapata kunazo chupa tatu. Kuna chupa moja ambayo ni nyekundu, number 1, imeandikwa 1, then kunayo number 2 na number 3 ya white.
Blue number 3, naam.
Now kitu ya maana sana, ukifungua kit yoyote, kuna hii inaitwa maagizo.
Maelezo na maagizo, naam.
Maagizo, maelezo yote iko hapa na iko na lugha mbili. Kuna lugha ya Kiswahili, wale wanaelewa Kiswahili sanifu, na kuna lugha ya Kiingereza pia. So ukiona hujaelewa kabisa pahali ulipata kifaa, ni vizuri number one, kabla ya kuanza kufanya test unasoma hii maagizo, halafu unaonyeshwa vile utaendelea. Na kama vile Kamau daktari alisema, pia kufanya na hii test pia lazima utafute mahali tambarare. Sasa kifaa chenyewe kiko hapa ndani. Sasa tafuta mahali kumewekwa alama ya kukata, unakata hapo, then kirarua hapo.
Ya kukata.
Sasa kifaa chenyewe sasa ndicho hichi. Sorry, hii ndio kifaa sasa inaitwa Insti, na hii hutumia damu. So number one, kabla ya kufanya ni vizuri kunawa mkono vizuri, uwe una uchafu kwa mkono. Kama unayo spirit swab ni vizuri uswab hiyo area kama ni wewe. Then tuna hichi kifaa cha kudunga. Hii inadunga na ni mzuri sana because hii ukidunga haiwezi dunga mwingine. Yeah, so na ni mara moja.
Ni kila mtu anatumia mara moja.
Hata hizi test kits, kitu ingine ya kuinsist, hizi test kits is single use. Mtu mmoja hata ikiwa negative ni single use, alafu unaitupa.
Alafu unatupa, naam.
So hii unafungua hapa, then unatupa hiyo. Then hii kit, hii kitu iko na spring ndani na iko na lancet. So ukiguzisha pahali kwa kidole, sasa tuseme ni hapa uguzishe, una press hand, utasikia kasauti tayari sasa imendunga.
Kama ni hapo, naam. Aha.
Ikisha ndunga haiwezi dunga mwingine. So hii hata ukitupa, unless mtu anataka kupasua ndani aone nini iko, haiwezi dunga mtu mwingine.
Aone nini?
So that's one way of safety.
Sasa unajidunga kwenye kidole hapo.
Unajidunga kwenye kidole.
Ehe.
Ukijidunga kwenye kidole damu itatoka kidogo.
Kuna damu kidogo itatoka.
So unakamua tena kidole kidogo, unapata tone kubwa la damu. Then unafungua hii number 1, hii nyekundu.
Imeandikwa namba 1 hapo.
So unafungua number 1, unamimina kidole damu tone moja.
Hiyo damu ndani kuna maji maji pale ndani ya hiyo chupa hiyo.
Kuna maji maji hapa ndani sasa. Tone moja linaingia hapa, then una mix 4 times hivi, sio na nguvu sana.
Ichanganyikane.
Unachanganyika, unachanganyisha, unangoja. Ukichanganyisha, you pour, yote unaimwa hapa yote, kila kitu.
Unaimwaga hapo kwenye, naam.
Then unangoja. Unapongoja utaona kwanza imeingia. Kunayo karatasi hapa ndani ile iko na hiyo na kemikali zingine za zile zitakuonyesha kama kuna virusi. So ikishaingia yote, unachukua hii number 2 unaimix. Hii ni developer sasa, ndio itasaidia wewe kuona kama kuna kitu. Then ukimix vizuri, you also yote unamwaga yote sana hapo ndani.
Unamwaga tena hapo ndani.
Pia unangoja una
Unangoja kwa muda gani kati ya namba 1 na namba 2?
number one, hakuna muda, lakini ukiweka dakika moja hata itaisha, itakuwa imeenda yote, imeisha.
Itakuwa
Ukiona imeisha within the time, then unaweka ya pili.
unaendelea ya pili.
So ikiisha hiyo ya pili pia una mix number 3. Number 3 ni kama ya kukiria kuona sasa, ndio upate kuona vile majibu itakuwa. So unaifungua pia unamimina yote. Ukimimina yote hapa ndani sasa unangoja majibu dakika 20.
Dakika 20 kama ile OraQuick.
Sasa dakika 20 zikiisha, hii sasa baada ya kukucholea laini nyekundu itakucholea mviringo mbili kama ina virusi. Mviringo moja mahali kunaitwa cha na mviringo ingine kwa ta, test na control
Ndani ya hicho kidude hicho.
ndani ya hichi kidude hichi sasa nini. So ikikucholea hizo, huyo ana virusi. Kama huna virusi itachora moja laini, itachora dot moja kwa cha. Na isipochora chochote then hiyo kwa kimombo tunaita invalid. So utaikurudia ufanye na test kit ingine ama upate ingine sasa, ama uende ukarudi kwa hospitali.
Ukarudi hospitali.
So majibu Itakuwa rahisi na imeonyeshwa hapa kwa hii maagizo, imeonyeshwa vizuri hapa, yeah.
Kwenye maagizo na kwenye karatasi, naam.